Siku ya jana alianza kuja baba na alikuja mida ya saa 4, alafu akaja mama mida ya saa 5. Baada ya kufika chumbani hazikupita dakika nyingi, akaanza kuongea maneno ambayo sio mazuri, kanatukana kwa muda mrefu na baba alikuwa amekaa kimya. Lakini baada ya hapo ndo tukawa tumereact na sisi kutoka chumbani kuona nini kinaendelea. Walikuwa chumbani kwao wameshafunga. Kasikia milio mitatu ya risasi. Sasa kupiga kelele kusema nini kinatokea, kamsikia baba anasema kwamba mimi nataka kujiua. Anasema nataka kujiua na akahesabu pale pale 1, 2. Mimi nikaa nimepiga kelele na kuambia baba usifanye hivyo, utatuacha na nani? Ndio niliposikia mlio wa risasi wa mwisho na kukimbia, nikamkuta mama anajivuruta, damu zinamvuja, anaongea kwa shida, na akasema kwamba baba yenu ameshafariki, kajilipua na risasi. Na akasema yeye tumwaishe hospitali maana ndo aliyebaki kutusaidia.
Mwanaume, yaani kwa maana Bwana Ngedere, yeye alikuwa anamiliki silaha hiyo kisheria, na inadaiwa kwamba muda huo walikuwa wametoka kwenye shughuli zao hizo za biashara. Sasa wakiwa ndani chumbani walisikika wakiwa wanagombana, yaani ilikuwa inaonekana kama hakuna maelewano kati yao. Ndipo baada ya muda mchache zikasikika au ikasikika milio ya risasi kadhaa kule ndani, maana kule chumbani. Kutokana na sauti zile ya risasi, majirani walitoa taarifa ya polisi, lakini wengine wakaweza kufika mpaka pale baadaye akiwa na polisi, na ukamkuta huyu Bi Teddy Patrick akiwa analia kwa maana ya kupiga mayowe na akiwa amejeruhiwa katika maeneo hayo ya mgongoni, kutokea tumboni na kwenye eneo hilo la paja kama nilivyokuwa nimeeleza paja la kulia. Natoa wito kwa wakazi wa jiji la Mwanza, ni vizuri waache kuchukua sheria mikononi. Kama watu wametofautiana katika labda mali ama katika masuala ya mahusiano ndani ya nyumba ama lolote, ni vizuri waende katika mahali ambapo wanadhani inaweza kusuluhishwa juu ya meza na kuweza kuepusha madhara makubwa kama ambayo yametokea kwa hawa wanandoa, kwa sababu sasa hivi watakuwa wameshaacha watoto wao wakiwa hawana baba wala mama.